Centuries before European ships reached African shores, there was a journey. A journey of desert, sea, and blood. Arabs crossed the Sahara, descending upon the East African coast. They carried people as cargo. And yet, in the shadow of slavery,
Ingia ndani haraka. Meli ya Waarabu imefika bandarini, wanachukua vijana umri wako.
هذه مرة أرى أننا حصلنا على عدد كاف من العبيد، ولا شك أن السلطان سيفرح.
Baba yuko wapi?
Usijali mjukuu wangu, atarudi karibuni.
the scars remained. Communities were shaken, but a new identity was also born, a blend of blood, faith, and culture. Knowledge spread. The Swahili language was born. Islam took root. Islam, civilization.
And there you have it. That's the trailer of Kenya's first AI action movie. And in studio with us, we have the producer of the movie, Zarafa. That's the name of the movie. It's called Zarafa. And in studio, we have Salim M. Manzu. Salim, koje?
Naam. Nashukuru sana.
Umeamka vyema?
Tunashukuru tu wazima, sijui wewe.
Niko salama pia, nashukuru.
Ndio.
So that's an AI movie. Like imefanywa na umefanya AI kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ai, mwanzo mpaka mwisho.
We, si tutakosa kazi.
Saa ingine inabidi kwa sababu kidogo unakuta unataka kufanya kitu, labda utafute character ambayo unampenda ambaye atakufanyia kazi vizuri, lakini ukakosa kitu kutoka kwake, lakini AI unaiamrisha.
Yeah.
Nikichukua image nikiweka pale, naipatia hisia kila kitu ninavyotaka mimi.
Kwa hiyo hiyo kazi yote, the film is it's not yet out, hiyo tu ni trailer, bado haijareleasiwa.
Yeah, ndio.
Lakini sasa film yenyewe unapanga ikuwe how long?
Ile nataka kufanya tu short film kama ya nusu saa, lakini ikiwa watu wataipenda zaidi, wacha naweza ifanya series kwa sababu watu wamesema hii story tunataka iendelee zaidi, inaonekana ni story nzuri ambayo inagonga sana vichwa vya watu na jamii.
Yeah. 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 So kwa sasa itakuwa kama 30 minutes.
Kwa sasa wacha nifanye kama 30 minutes kwanza.
So hii kazi yote umefanya wewe peke yako, manake hakuna actors, actors ni AI wenyewe.
Ndio. Ndio.
So director ni wewe mwenyewe, wewe sasa ni AI still because wewe ndo unaicommand what to do.
Ndio.
So it's a film done by you, everything.
Yeah, pale kasoro unavyosikia hizi sauti za Kiswahili, AI mpaka sasa haijatutambua lugha ya Kiswahili. Hata ukilazimisha labda pengine text to speech pale ikuletee lugha ya Kiswahili, itapata si Swahili sanifu.
Yeah. Okay.
Sasa kwa Kiswahili huchukua characters wakafanya voice over, lakini kwa yale matamshi ya Kizungu na Kiarabu yote ni AI ndio imefanya.
Kila kitu ni AI.
Kila kitu ni AI.
Wow.
Ndio.
Unique, can you imagine? Like mtu amefanya movie nzima yeye peke yake tu. Like wewe tu kama producer, you know, you have the idea, unajua ni story gani unafanya. Kwa hiyo wewe tu you just key in. Wewe ni wewe tu na computer.
So hakuna kutafutana na watu.
Hakuna kutafutana na watu. We, AI inakuja mbio.
Nakwambia watu tunapoteza kazi.
So sasa Salim, like what came to your mind for you to decide nataka nifanye movie, AI done movie, like the whole thing is gonna be AI? Nini ambacho kiliku prompt ukaamua uifanye?
Okay, kitu kikubwa ambacho kimenishawishi sana kufanya AI, kwanza kulitokea huu mtindo wa vijana kuweza kutumia AI kutusi viongozi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa mimi nilitaka kujua ni kitu gani hasa wanafanya. Utapata mtu anachukua sura ya huyu, anamweka na huyu, anafanya mambo ambayo si mazuri kijamii. Sasa katika utafiti wangu, kuna rafiki yangu mmoja aitwa Suleiman, unajua pia ni producer wa audio. Sasa alinitumia song moja ambayo alifanya na AI.
Yeah.
Yaani unakaa dakika 5 unatengeneza script yako, unatengeneza ile mistari yako, tuseme sekunde 10 na kuletea kila kitu. Sasa mimi nikavutiwa na ule muundo, kama umefanya nini? Sababu ni AI, umetumia kitu gani? Kama website kadhaa kadhaa na kadhaa. Sasa zile website nikazifanya utafiti, nilivyozipata Ndio nikakaa chini nikajua kweli vijana wanafanya kitu kama hii, ndio nikasema basi wacha nitafutie mbinu ambayo kidogo na wao wakiona watajua pia waweza fanya AI kwa njia ya biashara bila kukaa na kufanya mambo ambayo si ya kawaida, kwa sababu unaweza kufanya mpaka advertisement. Pia nimejaribu kufanya advertisement mbili tatu, mpaka nimefanya promo mpaka sample ya KBC pia nimemtumia producer ameona. So ni kitu ambacho tukikaa tunaweza fanya kikatuletea manufaa ya kimaisha kuliko kukaa na kupoteza vipaji vyetu kwa mambo ambayo hayana msingi.
Yeah. Do you feel AI, tukiingia kwenye creativity, and specifically Kenyan creativity industry, una feel kama AI itaongeza manufaa ama unaona kama ambayo itakuja yani kufanya ku take away from it? Manake pia pengine mtu atasema mimi as an actress, this is what I do for a living.
Ndio.
Hii ni kazi yangu, I act. So now if people decide to go the AI way whereby they just get the characters on AI, inaweza ikakuwa na it can affect them in one way or another. But now the question is, like, do you feel like it's going to affect creativity in a positive or negative way?
Okay, kimimi nitasema kitu kimoja. Kompyuta ni kompyuta siku zote. Kuna kitu ambacho kompyuta inaweza nipatia mimi ambacho binadamu nikitaka kwa binadamu hawezi nipatia. Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa ambacho sisi producers tuweza pata manufaa ya AI, lakini kitu kimoja naweza sema kuna vitu vingine tutakosa, lazima turudi kwa wasanii. Kwa hiyo sisi tutatoa, kama tukiona kuna faida kubwa ya AI, tutatoa hizi filamu za AI na vitu vingi vya AI, lakini bado tutazingatia pale pale katika msingi wa kutoa filamu ambazo zitakuwa ndani kuna binadamu wa kawaida. Kwa sababu weza kaa labda kuna kitu labda unakihitaji kwenye kompyuta. Sema labda mimi nataka karakta mweupe, lakini yule karakta mweupe amefit kwa rangi peke yake, lakini kwa vitendo vyake mimi havijanipendezesha, actions zake hazijanipendezesha. Sasa mimi nina uwezo wa kuiamrisha ile AI, pengine labda kata uzungumzaji na nini, ikanipatia kitu ninachokitaka, lakini kuna vitu vingine haiwezi nipatia kama mwanadamu.
Kama mwanadamu.
Yaani kompyuta itabaki kwa kompyuta na mwanadamu atabaki kwa mwanadamu. Hata katika huu mfumo watu kusema kwamba hata wale marobot wanaoletwa kwamba kuna ajira zitapungua.
Yeah.
Ndio, hata kama ajira zitapungua, lakini kwa kiwango fulani ambacho mwanadamu ameumbwa na kipaji Mungu amempatia, hakiwezi ondoka na itabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo inaweza athiri kidogo na pia inaleta faida kwa producers peke yake, lakini kwa wasanii pia hawezi kosa ajira kwa sababu tunawahitaji sana sana.
Bado mtawahitaji kwa njia moja au nyingine.
Ndio.
Imekuchukua muda upi, either masaa mangapi ama masiku ama siku ngapi? Hakuna kitu kama masiku jamani, ama siku ngapi kutengeneza the whole movie or short film?
Okay. Hii trailer peke yake imenichukua kama wiki 3, tena asubuhi na jioni na usiku.
Wiki 3.
Kuna wakati mpaka nikuja nika text watu wangu wote, mpaka wale wanabiashara wenzangu, msinisumbue kwenye simu sitapatikana, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nasoma, kwa sababu ni kitu nakula kichwa sana. Sasa kwa ni usiku na mchana, saa zote niko kwenye kompyuta, nikitoka kwenye kompyuta kwa tutorials, niko kwenye simu naangalia, kwa sababu sana sana kwa naangalia filamu za kizungu. Kwa sababu mwenzangu mwingine anaitwa Suleiman yuko huko Nairobi, nilimuuliza kitu gani ambacho wazungu wanafanya sisi hatuwezi kufanya, kuangalia zile AI nikiangalia. Sasa nataka kufanya kitu ambacho mzungu anafanya. Sasa kana najaribu kuangalia tutorials zao wanafanya nini, wanafanya nini.
Yeah.
Sasa ndani ya hizo wiki 3 nilikuwa nasoma huku nafanya. Ndio nikatoa trailer kwa muda wa wiki 3 peke yake.
Okay.
Ndio.
Na yani mimi wajua nimechanganyikiwa kidogo because, well, it's here and it's happening. Tumeshinda tukisema AI inafika, inafika, inafika. Now it's already here with us, ambayo iko tayari inafanyika. So umesomea pengine course ambayo inahusisha teknolojia ama nothing at all? You just went from scratch, you research and you do it.
Upande wa AI kusema kweli sijasomea, ni mwenyewe tu bidii yangu kupitia hizo tutorials kuangalia na kuangalia jinsi vile ambavyo zinafanywa basi, lakini sijakaa chini nikasoma kwa sababu ile taaluma kuisomea sidhani kama kuna hizo courses hapa Kenya mtu anaweza kwenda soma, ni online tu ndio mtu akitaka anaweza jiunga. Mimi pia nimepanga sasa nianze rasmi kuweza kujiunga, kwa sababu tukiingia kwa hizo website tunapatana ma producers kutoka nje, tunaulizana namna ya kufanya zile kazi, tunapeana kama motisha. So Ni kitu ambacho nimeangalia tutorials tu, nikapata pale ujuzi nikafanya.
Yeah. Wow, that's really nice. So tueleze kuhusu Zarafa. That's the name of the movie.
Ndio Zarafa.
Zarafa. So Zarafa, what's the storyline?
Kwanza nikianza neno Zarafa, Zarafa ni twiga. Na hasa ukiangalia, ukisearch katika YouTube ukisema Zarafa, tutasema twiga twiga tu hoteli manini. Lakini Zarafa nimechukua ni neno la Kiarabu. Zarafa kimajazi, tutazungumza lugha kidogo ya Kikule, ni urefu sawa wa kitu, ama nitasema kwa sababu ya Zarafa tuseme ni urefu wa historia ya Mwafrika na maono kati yake yeye na nchi za nje wakati huo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuna urefu pale ndani wa ile historia, kuna urefu pale ndani wa tuseme akili ya Mwafrika, kuna urefu pale ndani wa hikima ya Mwafrika, ndio utapata ndani ya Zarafa.
Yeah.
So kwa hiyo ile ni historia ambayo kidogo nimejaribu kutiatia vitu kama hiyo love story na nini, kwa sababu watu wanapenda, sio?
Yeah.
Lakini ni historia ambayo tuseme ni bwana alikuja, walivyokuja wale kufanya ile mambo ya kuchukua ile slaves, ule bwana yule ambao ulimuona pamoja na ule mwanamke alikwenda kule, ule mtoto wa kike akampenda. Alivyompenda sasa yule bwana hajui Kiarabu na mtoto wa kike naye amempenda hajui Kiswahili. Sasa hapo ndani ukiangalia Zarafa utajua walikuja wakaelewana vipi mpaka wakawa katika mapenzi na ile hali ya hawaelewani lugha zao.
Hawaelewani, like language barrier.
Sasa yeah. Sasa kwa akijibaiba akienda kule ndani kwa wale slaves, akienda kibomkua na nini mpaka, lakini kitu chao family kwa inakata. Na yule bwana kwa na familia yake huko Afrika. Lakini imechukulia Kikenya. Maana biashara slaves ilikuwa kwa Afrika nzima. Sasa mimi nimechukulia story kama hapa kama Kenya. Ndio.
Ukiangalia hata it's on screen.
Ndio.
Well, kuna kama desert, wajua, kuna desert, kuna mahali ambapo tunaona kuna, it's like an ocean and there's the boat on top, nini nini, kuna mpaka thunder, like how do you do all that?
Ndio. Ndio. Ndio.
Just get us into it. How do you do that? You know, okay, hii part nataka wakuwe wako pahali kuna kako ni jangwani, kwa hiyo una key in, it's a desert.
Ndio.
Oh, just take us through that.
Sawa. AI imeturahisishia kitu kimoja. Wakati mimi kabla sijaingia kwenye AI, kwanza nataka ni kwenye animation. Unajua ukiwa katika animation unaweza kucreate kitu mwenyewe kama ni mti ni nini kila kitu.
Yeah.
Lakini AI kuna website ambazo ukiingia unasema mimi nataka desert. Tena unachukua ile prompt unaiandika ile desert, nataka iwe na mnyama ama iwe na mtu amesimama. Yaani wewe mwenyewe unaiamrisha, then nakuletea image. Ikiwa hukuridhika nayo unairegesha tena, unaiambia nataka image ikiwa namna hii. Then sasa ukichukua pale baadaye unakwenda sasa unaipatia uhai. Kama ni image ya mtu unaipatia uhai sasa kwa website nyingine tena. Japokuwa mpaka sasa bado zinauzwa ni ghali, tunatumia tu kama tuseme zile matrial. Lakini pia kuna baadhi ambayo tumenunua. Then ukipatia uhai kwenye website nyingine unaichukua unaitoa pale sasa unakwenda ipatia tena maneno. Kwa sababu animation wewe mwenyewe unamvunja vunja ule mtu, ile mifupa na nini unamweka unavyotaka. Lakini AI unatumia kutumia kuandika.
Yeah.
Bana nataka huyu mtu apese, nataka huyu mtu nywele zake azifanye hivi, inakuletea. Yule nataka hivi asivyo. Hivyo basi unadili nayo hivyo, na unaipatia uhai. Then kutoka hapo unapeleka website nyingine tena. Sasa unaipatia sasa mazungumzo. Nataka izungumze hivi na hivi. Baada ya hapo mwisho ndo unarudi sasa kwenye kama editing software zako kama ni Adobe Premiere ni nini, ndo unaingia hapo. Kwa ni mfumo ambao unaumiza kichwa, lakini kidogo si kama animation. Animation kidogo ni ngumu. Si kama sana sana sana.
Animation ni ngumu zaidi. So now, you know, wewe wakati ambapo ulikuwa ushaamua I want to do this, this is what I want to do. So ulianza kwanza na kufikiria nafanya story gani, sio?
Ndio, ndio.
Ukapata story yako.
Ndio.
Yeah.
Na ndio mimi niliamua kufanya sura ya kuniumiza kichwa kwa sababu niko katika hali ya kuisoma ile AI. Nikasema acha nitafute kitu cha kuniumiza kichwa. Sababu siku zote nina msemo napenda kuambia wenzangu hata nikiwa katika shooting na nini, usishindwe na kitu ambacho hakizungumzi. Usishindwe na kitu ambacho hakina roho. Wewe ng'ang'ana nacho ukifanye. Madhali mwenzako amefanya, wewe pia utaweza utafanya.
That's a good way to look at life.
Sasa ndo nikasema wacha nijaribu nitafute story ngumu ambayo itaniumiza kichwa, nitoe kidogo iwe unique.
Yeah.
Waweza sema ni changamoto zipi ambazo umepata kupitia ukiwa katika hii harakati ya kutengeneza your first AI action film?
Changamoto ya kwanza ni hizi ma website bado hawajazifungua huku kwetu, ziwe wazi, zitupatie kile kitu ambacho tunachokitaka sisi. Hawajazifungua. Pili, utapata challenge kubwa, wanaziuza kwa bei ambayo unajua huwezi tumia website moja. Lazima, maana nimetumia website kama 6. Kwa hiyo zote zile ni lazima uzilipie. Sasa utapata ule muda ambao wewe umelipia ile website ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, labda huwezi chukua labda kwa wiki ama kwa mwezi, lazima ulipie kama kwa mwaka. Ndio kwa sababu kuna kitu pale wanakupatia kama credits. Yani the more unavyozidi kuitumia ile AI kuipatia changamoto zaidi ya kucreate vitu vigumu, zile credits zikiisha utapata hata kama umenunua kwa mwezi lakini haikufai tena. Sasa ndio changamoto ambazo ziko nimezipata sana kupitia hiyo AI, lakini kuziepuka ni tupate watu kama tutaweza kushirikiana kufanya hili jambo, tuangalie kama ni jambo lina faida kwetu sisi na kwa vijana kuweza kuwatoa kwenye ile hali ya kuweza kutukana viongozi na nini.
Yeah.
Ni kitu ambacho tuweza fanya tukazinunua zile website na ikawa ni kitu cha kuweza kuleta natija katika jamii, hasa sisi vijana ambao tuna uwezo wa kufanya jambo lakini uwezo wetu haufikii kwenye malengo.
Yeah. So kuna mambo na copyright.
Ndio.
Umeicopyright yenyewe?
Ndio, katika process nilikwenda nikai copyright mpaka jina kila kitu. Nikasema niwe safe, nisiwezi kufanya mambo ya kusumbuliwa na nini.
Kwa hivyo it's safe, you've already Ah, that's really nice.
Kwa safe ya ndio.
So hii ndo ya kwanza kabisa, ndo the first Kenyan AI movie.
Movie ziko lakini action.
Action movie.
Yeah.
Hii ndo ya kwanza kabisa Kenya.
Hii ndo ya kwanza kwa sababu nimefanya utafiti nikaona sijaona bado ambao ametoa action, kwa sababu ile si kazi rahisi kufanya wale watu kwa sababu gani maana nasema si rahisi?
Yeah.
Kwa sababu AI ikikupatia karakta moja ni huyo huyo mmoja. Sasa pengine wewe ataka huyu apigane na huyu, kuna different shots, unanipata? Sasa zile sasa kuzifanya sura iwe moja huwa ni kazi kubwa. Lazima upate kuna software app itwaje, website zingine uingie ndani, uichukue ile face, uichukue umvishe ule mtu na ufanye bidii ile face isimvuke ule mtu, awe katika hali ya amefanana kikweli na ule mwenye kupigana kwenye shot ya kwanza.
Na yule.
Kama ni wide shot tupate kwenye CU iwe ni moja.
Oh.
So changamoto kama zina watu hawataki kujisumbua akili. Mimi kasema acha tunajisumbua akili, nipambane nayo hivyo hivyo.
Upambane nayo. Wajua kwenye action films there are things known as stunts. Kuna kuwaga na so many stunts. So are we gonna be seeing stunts kwa your short film?
Lazima utapata.
Lazima. Is it I can imagine it was a bit difficult kuweza kufanya the stunts now via AI, or it wasn't that hard?
Mimi nasema kwa sasa wacha nizame ndani ya AI kwanza vizuri, ndio nikija nikikaa nikielezea kuhusu AI iwe ni kitu ambacho mtu akiangalia anajua namuelezea kitu gani, kwa sababu bado kuna vitu bado nahitaji kujua zaidi. Siwezi sema nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo hata katika filamu nilikaa sikujiamini. Najua mimi naweza sema pia KBC mmeniinua sana pamoja na group yangu wakati nilipofanya kazi ya Majanga. Mimi ni producer wa Majanga, ile comedy iliyokuwa hapa. Sikujiamini kama naweza fanya kitu ambacho kitapendwa zaidi.
Yeah.
Na watu wengi walipeleka kazi zao takriban vipindi 30, lakini ilionekana Majanga ndio kipindi ambacho ni bora zaidi. So sikujiamini, lakini mpaka wakati ulipokuja kaka mkubwa akaniambia kijana waweza, ndio nikajiamini. Kwa hiyo hii AI wacha kwanza niitoe, watu waseme nimeweza, japokuwa nishapata simu, nishapata watu wakaniambia kijana umeanza mwelekeo mzuri na tutakuwa utafika mbali. Kwa hiyo baada ya hapa kwanza nataka muda nisome zaidi, ndio nikija nikikaa nikielezea mtu kuhusu AI zaidi ajue ni kitu gani ambacho nazungumza kwa makini.
Sakwa, you've been a producer, you've done this even as you've mentioned, this is something you've been doing. Si ati ni mara ya kwanza, ni vile tu AI, wewe kutumia AI fully ndio kwa mara ya kwanza. So if you try and compare between you working as a producer without the AI and now with AI, waweza sema tofauti ni zipi na pengine which one has a higher advantage?
Tofauti iko kubwa. Kwanza nikianza katika upande wa huku upande mwingine wa filamu za kawaida, changamoto ambayo iko pale, Pengine ni kupata character ule ambaye unamtaka awe kulingana na ile script yako. Hapo ndo tunapata changamoto kubwa sana. Utapata vifaa ni vizuri, filamu ni nzuri, story ni nzuri, lakini lakini character kidogo, yani hapo ndo tunafeli. Ushaona. Alafu kitu kingine ambacho kinatubwaga upande wa budget. Unajua hii filamu za kawaida mpaka utafute director, producer, nini, unexpensive sana.
It's expensive. Yeah.
Unapata sisi tunajivika jukumu zaidi ya moja. Wewe unashikilia kamera uko hapo, script inasemaje? Wewe uko unashikilia kamera, bana tuaje content inasema. So utapata wewe producer, wewe ndo director, wewe ndo script writer, ushaona? So utapata vitu vingine pia haviwezi toka kama vile ambavyo wenzetu wazungu wanavitoa kwa sababu hatuna uwezo. Nimeshaona movie jamaa ameingia ndani ya nyumba, jambazi amvua viatu nje. Hapo ni kwa baba, mwenye nyumba hataki tuingie na viatu, mwenye ansafisha. Sio changamoto kama hizo. Nyumba pia wapewa, lakini kwa masharti bwana, hii hapa lakini
Kwa masharti.
Yeah.
nimepiga deki leo. Msingi na viatu hapo. Sasa jambazi wavua viatu nje wengi, na sasa vitu kama tukajaribu lakini hatuwezi kufikia.
Eight. Yeah.
Ushaona, ndio changamoto ambazo zinatokea.
Yeah.
Kwa AI changamoto zake ni kwamba utulize akili sana. Utulize akili sana ndio.
Yeah. So changamoto ile like the biggest challenge mainly ni hiyo budget. If we can get people who come in to fund, some of these films.
Budget sana. Ndio.
Manake producer tunao very, very creative people in this country, tunaiona kwenye mitandao, wengine wanaitumia the wrong way because maybe they don't know where exactly to channel that creativity, right?
Sana. Sana sana sana. Kweli.
So I feel like tukipata watu ambao wawekezaji ambao wamejitolea kuwekeza katika filamu za Kenya ama just creativity in general, hata waimbaji na nini, watu ambao tu wamejitolea, mimi nina pesa, kwa hivyo naweza shika huyu mkono niweke pesa hapa na pale, it would be way better.
Ndio. Wala tutafanya jambo kubwa sana. Ni kwa sababu
Yeah.
Actually hata lessons, okay, mtu akikame up na lesson ya kufunza like people how to use AI,
Yeah.
ndio
yeah, it can be better.
Yeah, exactly.
kweli. Kwa sababu mimi kuanza kuinukia katika tasnia, kwanza mimi nilialikwa Tanzania. Mimi nilikuwa producer wa Majuto, King Majuto marehemu.
Ah, you were his producer. Oh, nice.
Yeah, nilikuwa producer wakati nilikuwa kijidogo sana.
Yeah.
Hata wakati akifa hapa mwisho mwisho kwa tumeandaa movie takriban kama 30 kwa sababu ashatoka Steps Entertainment, amejisimamia mwenyewe, nikashikana kama familia yake. Shiona sasa nimeangalia challenge kubwa Tanzania na mpaka sasa contract ya mwisho nimefanya na Johari last year. Nimeona changamoto kubwa ambazo wenzetu ambao wako nazo kule zikifananishwa na huku. Sisi yetu ni mambo tu na budget basi.
Budget too.
Lakini sisi hapa Kenya kwanza tunafanya mambo makubwa sana kushinda nchi zingine. Vipaji viko, producers wako tena waliosoma wenye utaalamu wa hali ya juu sana.
Yeah. The writers wapo.
Na mtu asidanganye ati kwa sababu tupendane. Mimi nacha niseme kitu kimoja kinyume na wenzangu wanavyosema ati hatupendani, hapana. Utakujua wasanii tunapendana, angalau mtu amekufa, watu wanajitokeza. Angalau mtu ana shida, watu wanamchangia. Sema tu kitu ambacho mtu hawezi kusupport. Huwezi pata support ya mtu ambaye uko sawa na yeye katika industry moja. Ni binadamu, lakini tunapendana.
Yeah. Yeah. All right.
Ndio.
Thank you so, so much for coming through to the show and also just for start, clearing way, because najua wewe umefanya ya kwanza ndio, lakini zingine nyingi zaja, just from that.
Ndio.
Maybe just tukimaliza weza angalia kamera yako kwa wale ambao wangetaka kuwatch, wata watch itatoka lini na wataiwatch wapi tukimaliza?
Ndio. Okay, Zarafa natarajia kuitoa mwezi ujao. Wacha nichukue huu mwezi mzima kwa sababu kidogo ya creativity ambazo nataka kuzitumia pale. Alafu mnaweza ipata pia katika YouTube channel ambapo kuna channel yetu tumeifungua Mombasa Online TV, utaipata iko hapo, na pia utaipata katika TikTok yangu Slims Media, na vile vile pia utaweza kuipata katika sehemu ambazo mwenyewe utaona hapa.
Okay.
Kwa hiyo mtu wangu ni wa karibu, mtu wa karibu.
Okay.
Acha niseme tu mtu wa karibu. Kuna wengine jua hako katika social media labda.
Yeah.
Bwana mimi napenda lakini nione iko jinsi vile ambavyo ukiwasiliana na sisi utakaweza kuipata Zarafa. Kwa hivyo karibuni tutaweza kuipata Zarafa kwa full film.
All right. Okay, thank you so very much for coming through to the show.
Asante sana. Asante.
This is where we end this particular interview. Don't go too far, because when we come back, the DJ will be doing his thing on the decks.